Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kutoa salamu, ni kuombe uniazime masikio yako kupitia simu hii ya mkononi. Inaweza dakika chache ambazo umeweka bando ya $1 ikawa ni faida kubwa sana kwako katika maisha, na ndio inaweza ikawa ufumbuzi wa maisha yako. Mwenyezi Mungu katuweka duniani na akatupa maarifa. Nje ya mwanadamu kukosa maarifa, basi ana upungufu wa akili. Lakini binadamu wote tuna maarifa, ila tunatofautiana tu maarifa, tunazidiana uwezo. Huyu atakuwa na uwezo kufahamu 10, huyu 15, huyu 20. Ndivyo Mungu katuweka hivyo. Sasa kama kawaida yetu zungumza mambo haya ya tiba na masuala ya kiakhera na maisha mazima ya kidunia. Leo nataka nikuletee kitu ambacho ni muhimu sana, ushuhuda ambao wa wazi kabisa, kwa sababu jana nimeona comment moja, mtu mmoja na comment pale chini kwenye YouTube yangu anasema, Mwaipopo acha utapeli. Sasa ukimuuliza sijui nimemtapeli nani, hajui hata maana ya lugha za utapeli. Yaani imebaki kila mtu anatomboka tu kwenye mitandao. Tupungu na hii yote, hakuna kingine kwa binadamu, ni husuda tu. Hata nyinyi mnaologwa, mnaofikwa na matatizo, wallahi na hapa ni husuda tu ndio unaotuumiza sisi Waswahili. Husuda, hasad. Yaani mtu mpaka anafikia anapinga hata jamani. Sasa hivi unapinga nini? Kwanza kipi nilichokudanganya kwenye mtandao? Jiulize, lipi nimesema la uongo? Lipi nimesema la utapeli? Mimi nazungumza kitabu cha Mungu kinachosema na maneno ya Mtume na maneno ya wanavyuoni. Haya, nimemtapeli nani? Au ile kusema kwamba kuna mtu amepona kwa Afrika Kusini ndio utapeli? Wewe unafikiri Waislamu wana akili hizo? Labda tuulizane. Unajua kuna watu wanasema Mwaipopo mkali sana. Mimi sio mkali, ila mimi wasipendi mambo ya kipuuzi kwenye haki. Labda niwaambie Waislamu wote, mimi si mkali wallahi na hapa, lakini sipendi mambo ya kipuuzi kwenye haki. Tunapotaka kuisimamia haki, tuisimamie kweli. Tunapotaka kusema ukweli kwenye dini, tusimame kweli kwenye dini. Kama hatuwezi, basi tuvue makanzu, tuvae majinzi, tukakate viuno huko kwenye madisko. Lakini tunapokuja kwenye jukwaa la dini, tuwe very serious na tuwe watu wa kweli. Hatuwezi kuwa watu tunageuza geuza maneno. Hapana. Sasa mtu ukimweleza maneno ya ukweli, ukiwa mkali kwa hilo, inakuwa nongo anakuchukia. Nongo kubwa sana, mtu anakuchukia. Kazi yake inakuwa ni kutambaza tu sasa maneno ya fitina. Ah, Mwaipopo. Ah, Mwaipopo bwana yule bwana hata. Sasa ukimuuliza Mwaipopo hafai kwa lipi? Mimi mtu mmoja kanipigia simu Uingereza, sasa Mwaipopo wewe unaonekana ni mkali sana. Tunakuwa na wewe. Sasa mkali kwa lipi? Binadamu hawataki kuambiwa ukweli. Yaani sisi tumebaki uongo misikitini, uongo makanisani, uongo kwenye siasa, uongo kwenye mipira. Mtu ukisema uongo ndio anaona wewe una akili nyingi, tena wewe unaweza. Mambo ya kipuzi tu yalete kwenye dini bana. Hatuwezi, sisi wengine hatuwezi hayo. Hatuwezi. Ndugu zangu, leo ni Jumapili kwa saa za Afrika Mashariki hapa Tanzania. Kama kawaida yangu mimi simu nyingi huwa nazipokea kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Watu wengi wanapiga mchana. Na ikifika usiku wanapiga watu walioko nchi za Amerika. Wananipigia sana usiku. Na kawaida yangu simu yangu huwa sizimi data, sifungi data. Kwa sababu watu wa nje wanatumia WhatsApp. Nikifunga data hawatanipata kwa WhatsApp. Huwezi kupiga kwa njia ya simu ya kawaida. Watu wa ndani ya nchi wanapiga kwa simu ya kawaida. Lakini leo nataka nionyeshe kwamba Qur'ani na mafuta ambayo Mungu ameyataja, wallahi na apa na narudia tena na apa, Qur'ani ndio kitabu kinachoweza kutatua matatizo ya mwanadamu yoyote. Labda kwa kiburi chako, kwa husuda yako na chuki Ndio unaweza ukasema Qur'ani sio kitabu kinachoweza, lakini Qur'ani ndio kitabu kinachoweza. Kinachoweza kwa nini? Mimi nimeamka leo asubuhi, kanipigia kijana mmoja simu, shehe, mimi nakaa Mbagala. Nikamuuliza nikusaidie nini mdogo wangu? Akasema shekhe, wallahi bilahi, mimi nina tatizo la kuanguka kifafa. Nisikilizeni, nina tatizo la kuanguka kifafa. Nikamuuliza umezaliwa nacho? Akasema hapana, nina miaka miwili ndio kimeniingia, nimemaliza masomo vizuri na nimeenda ninafanya kazi ya kuajiriwa. Mimi ni mtaalamu wa computer science, nimesoma vizuri, tena ametaja paka kwenye shirika la kiserikali alikuwa anafanya kazi na mpaka leo bado anafanya, lakini hawezi kwenda, hawezi kwenda. Amekaa tu anakula mshahara wa kuungaunga, kasumbuka sana, ana mke na mtoto maskini. Sasa baba yake ndo aliniona kwenye YouTube akamwambia, hebu nenda kwa huyu shekhe, yeye ni Muislamu, sitaki kusema uongo. Huyu kijana nikamwambia kwenye simu yangu, shekhe, wewe sio kifafa, kuna jini moja anaitwa jini kifafa, ndio wanawaingia watu wanacheza huo. Na kuna jini moja anawaingia watoto wadogo walioko bado wananyonya, anaitwa Subiani, anakaa ndani ya nyumba. Yule akimwingia mtoto anakuwa kama anapata degedege. Sasa wewe ni jini kifafa. Shehe, nitafanyaje? Nikamwambia basi njoo tutakupatia mafuta, utalipa gharama ya mafuta, lakini dua ni bure. Wallahi na hapa Mungu. Nimemsubiri hapa kwangu, nyumbani kwangu nimemsubiri nikiwa asubuhi, hakutokea kule nyumbani kwangu. Mimi nikasema kijana, sasa mimi natoka, nikamuita dereva wangu, nikamwambia dereva tutoke. Kuna mtu mgeni kwa namuwahi mgonjwa. Nikamwambia basi nikukuta umesimama Mwembe Chai hapo pembeni mwa barabara, kwa sababu mimi na gari ndogo nitakuchukua. Nazungumza hichi kisa mkisikie vizuri na mkione. Wakati nakwenda akanipigia sheni niko pembeni ya barabara, nikamwambia dereva ingiza gari pembeni, nikaingiza, nikamwambia njoo mdogo wangu. Akaja, ni kijana mdogo, handsome boy mzuri, kijana yuko giant kabisa. Akaingia ndani ya gari, nikatoa mafuta, nikamwambia mdogo wangu mafuta ni haya, wewe una jini, jini kifafa. Nikayatoa, nilivyompa kushika tu yale mafuta, nikaona anashindwa kuondoka. Anashindwa kuondoka. Vipi? Nikamwona anabadilika. Nikamwambia dereva, huyu kijana tayari huyu shetani yuko hapa. Huyu shetani yuko kwenye hii gari. Tuko naye hapa, huyu shetani ameshamvaa humu. Kisharibika, haya mafuta yanamuumiza huyu shetani. Wallahi bilahi. Yule kijana huku na huku, nikamkamata kule, nikampaka mafuta. Yule jini nikamtoa. Alieleza mambo mengi, lakini nimeyakata hayo mambo, sikutaka kuiweka ni ya fitna. Nimetoka huku, nimefanya hivi, kaeleza mambo mengi sana kwamba yeye ametumwa aje amharibu tu. Sasa kwa kuepusha uongo, hapo tulikuwa ndani ya gari yangu, kigari changu kimoja kidogo kifanikago. Hebu tuwekee mwandishi.
Mimi nimekaa muda mrefu sana huku, kwa nini mnataka kunitoa?
Wewe umekaa?
Muda mrefu sana humu,
Sikiliza wewe, shika adabu yako. Unasemaje wewe jini kifafa?
nimekaa humu muda mrefu, wapi?
Wewe jini gani kwanza? Jini gani?
Mimi ni kifafa, maiti.
Jini kifafa.
Unataka nini?
Unataka nini kwa huyu mtu?
Mimi nimewekwa humu.
Nani kakuweka? Leta mafuta yetu usiharibu. Una adabu wewe. Nani amekuweka humu? Nani kakuweka humu? Unaona mafuta eh? Unaona mafuta? Wewe hebu shika adabu yako kwanza. Wewe jini kifafa. Fungua hicho. Wewe jini kifafa. Hebu nishikie sheni kampake kwa nje. Asija kavunja gari. Ndugu yangu, naona huyu mtu alikuja kuchukua mafuta na yuko kwenye gari yetu.
Ndio.
Tulikuwa tumempa lifti, tumemchukua haya mafuta haya hapa ili tumhudumie. Lakini mtu alikuwa na jini kifafa, anaye jini kifafa ndio anamsumbua. Sasa nataka mimi nimtoe. Haya, wewe jini kifafa eh? Sasa nataka utoke. Leta shida. Chukua yote hiyo. Sasa nakupaka, utatoka utoke. Eh? Sasa unatoka utoke.
Shut up.
Eh?
Shut up.
Utatoka utoke.
Shut up.
Utatoka utoke.
Shut up.
Bado hujatoka. Utatoka utoke.
Shut up.
Nakwambia wewe unavyoungua. Toka haraka. Toka haraka. Nafikiri unaona ndugu yangu, huyu ni jini kifafa ninamtoa. Huyu ndugu yetu hatumjui, hatujui wallahi billahi.
Kaja tu yeye mwenyewe kuomba huduma hii ya mafuta, ndio tumempatia. Na hapa tuko kwenye gari, imelazimisha dereva wetu asimamishe gari ili tumtoe inshallah. Haya, toka haraka. Na mafuta ambayo nayotumia ni haya haya. Tulia. Umetoka eh? Haya. Shika shehe wangu wa mafuta. Huyo ndio kijana. Baada ya kumtoa huyu jini, huyu kijana alisema nini? Tunaonyesha haya mambo Waislamu na msoko Waislamu, kwa sababu akili za watu wengi sana ni akili za kuhisiana vibaya. Yaani hatuhisiani kwa mema, na hasa wasiokuwa Waislamu wao hupenda lionekane jambo liko kanisani kwao, toka katika jina la Yesu, toka, toka pepo, toka. Lakini akionekana Muislamu Qur'ani yake inaweza kufanya mambo mazito, basi Wakristo wanaumia sana. Huu ndio kweli. Wanaumia mno. Yaani mno mno mno. Na ndio maana ukienda kwenye vyombo vya habari vya kwao wanakunyima chaneli. Wallahi, labda tukuelezeni kweli. Wanakunyima chaneli. Usizungumze ukaonekana kwamba shekhe anaweza, Uislamu utapata heshima, Qur'ani itapata heshima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata heshima. Na wao wameshapanga kwamba Waislamu ndio wachawi. Maneno ya uongo ya kuwatweka Waislamu na Uislamu na Qur'ani kuitukana, wao ndio wanaona sifa. Sasa huyo kijana mmemsikia, na baada ya hapo, baada alipotoka shetani, kijana alisema nini? Hebu msikilize. Naam, ndugu yangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Shehe samani, wewe umekuja hapa, baada ya kufika hapa ukawa umepandisha shetani na ulikuja kufuata mafuta.
Ndio.
Kwa bahati nzuri ni mara ya kwanza kukuona mimi na wewe mara ya kwanza kuniona.
Wote ni mara kwanza.
Hebu tuambie shehe kwamba ulikuwa unasumbuliwa na jini gani na matatizo gani?
Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya mwili kuwa unatikisika na kuanguka
Unaanguka kama kifafa vile.
kama kifafa ya.
Subhanallah. Na baada ya kushika tu ya mafuta ukajisikiaje? Tukakuona hapo unabadilika, unapandisha kama shetani.
Nikaanza kushangaa mwili tu unaanza kusisimuka, kukakamaa, then baada ya hapo sijui nini kilichoendelea.
Okay. Na baada ya hapo sasa hivi unajisikiaje mwili wako?
Sasa hivi naona mwili mwepesi, hata kichwa changu maana nilikuwa nakisikia kizito mpaka kufikia kuja hapa, ila sasa hivi najisikia kuna utofauti mkubwa sana
Maskini. Pole sana kaka. Wakati ulikuwa unakuja hapo ulikuwa unasikia uzito sana.
sana. Yaani hata kutoka kusema na kuja hivi, yani nilikuwa naona mwili una uzito, yani sielewi kabisa.
Maskini. Pole sana shehe wangu. Mungu atakufanyia wepesi.
Amina.
Ndugu zangu, huyu ndugu yetu alikuwa na jini kifafa. Jini kifafa ni jini mbaya sana alimuingia, na ni kijana kama mnavyoona, bado kijana mdogo, ni handsome boy, ana kazi zake, ni mtaalamu wa kompyuta huyu, ni msomi kenda shule, lakini jini kifafa kamvurugia hata ndoto zake za maisha. Tumuombee sana ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amuokoe na asirejee tena huyu kiumbe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Shehe, mimi nakuomba pole sana eh. Kuwa na amani kwa Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Asante sana.
Nafikiri umemsikia kijana. Sasa huyu kijana tumempa mafuta, tumwacheni akatumie mafuta haya, na baada ya wiki moja au wiki mbili, Mungu akipenda, insha Allah, mimi nitamleta kwenye YouTube aje aseme ukweli tena, nini kilichomtokea na kitu. Je, matatizo bado anayo? Sababu niambia jini kifafa huwa anakuja paka imezidi, paka amekuwa anakuja kwa wiki mara mbili mara tatu, halali usiku. Na akashukuru akasema, kwa kweli mke nimepata, mke wangu ni binti wa Tanga. Anasema wallahi mke wangu mashallah, angelikuwa mwanamke mwingine angekuwa amenikimbia, lakini mke wangu mpaka namhurumia mtoto wa watu. Mke wangu. Wanawake kuweni hivyo, msio wanawake vigeugeu, simameni vizuri kwenye ndoa. Mkisimama vizuri kwenye ndoa, waume zenu watakupendeni tu. Hakuna mwanaume anaweza kumchukia mwanamke mwema hata siku hii, hawezi. Na sisi wanaume tuongeze huruma kwa wake zetu. Tukiwa na huruma wake zetu watatufanyia mambo mema. Huu ni ukweli. Sasa nimependa kuonesha hiyo klipu ili kuwaonyesha baadhi ya watu kwamba mafuta tunayoyasema jamani, si mafuta ya mchezo. Mafuta hayo ukipata bahati ukiyapaka, hata uwe na jini gani na shetani gani, anakimbia. Hata uwe na mkosi na nuksi ya namna gani, inatoka. Hata kama una sihiri ya namna gani, inatoka. Na nikuelezeni, watu wengi hawajui jamani, uchawi ni nini? Uchawi ni kazi ya shetani. Na bahati mbaya watu wanafikiri Mungu anaposema nimeumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu, hawa majini wanaotuingia sisi wanadamu si majini wazuri. Ukijana anasema alikuja alikuwa anajisikia uzito bega, lakini sasa nimetoka bega jepesi. Ukijana Wakati anataka kuja anasema alikuwa anasikia moyo mzito, yani shetani anamtia uzito asije. Alikuwa anajua shetani akija kwangu anatoka kwa uwezo wa Mungu, sio mimi naweza nikamtoa, lakini Mungu aliyetujalia uwezo huu na anajalia watu wanapona kupitia sisi. Sasa hawa mashetani wanaotusumbua, kwanza shetani atawaingia watu wa namna gani? Watu wanaopenda uchafu, kutembea bila kuwa, akiwa na janaba amefanya tendo la ndoa anatembea barabarani, ni hatari sana, hatari mno, hatari. Shetani atakuvaga tu. Tujitahidi sana kutembea tukiwa na udhu, tukiwa safi. Na ndio maana majini wanawake wanakuwa nao mengi sana na waingia, kwa sababu wao wana nafasi ya kuwa wachafu kwa muda mrefu. Kipindi kile ndio kipindi kigumu kwao. Hata wanaume anawaingia, lakini kwa asilimia chache, ama wakutumwa. Kwa ndugu zanguni, nataka niwaambie hivi, mashetani wako na wanaendelea kutesa watu. Sasa dalili za hao mashetani labda nianze kueleza kidogo kwa haraka na mnisikilize. Leo nitasoma taratibu ili mnisikilize. Dalili ya kwanza ya shetani, ya mtu kuwa na shetani au uchawi, kama ujijui utakuwa na dalili hizi: maradhi ya kichwa yasiyokuwa na sababu yoyote, na mara nyingine kuwa kichwa kinauma upande mmoja au homa isiyokwisha. Yaani homa isiyokwisha au kichwa kinakuwa kinauma upande mmoja. Ukiona dalili hiyo nayo wewe una jini au una uchawi mwilini mwako unakutesa. Dalili ya pili, kushindwa mambo ya kheri kama adhkar, kufanya ibada ya swala na mambo mengineyo. Dalili ya tatu ya mtu aliyeathiriwa na shetani au na uchawi, kubadilika hali yake ya kawaida. Yaani unabadilika hali yako ya kawaida ya kiakili. Unabadilika, una change ghafla from nowhere. Unakuwa ni mtu ambaye hujielewi elewi, hasira nyingi, kuchukiwa, migogoro, ukichumbiwa uchumba ufiki mwisho ukaolewa, ukichumbiwa mwanaume uchumba ufiki mwisho ukaoa, kuchukiwa ovyo kazini, unafanya kazi nzuri lakini malipo madogo, ukipata pesa yako haikai, hata familia yako inakudharau, watoto wanaweza kukuita baba mchawi au mama mchawi, migogoro ya kifamilia mkiwa nyumbani, mtoto na mdogo, kaka na nani, vurugu mechi, mwili wote kuwa unauma, utafikiri umepondwa nyundo. Dalili ya nne, kupandisha mashetani kwa kila. Unapandisha mashetani kwa kulia na kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki. Dalili ya nne hiyo, au kwa lugha inayofahamika. Dalili ya tano, maumivu katika viungo. Maumivu, dalili ya tano ni maumivu makali sana mpaka unashindwa, wakati mwingine inashindikana na matibabu yake. Dalili ya tano kwa mtu aliyeathiriwa na shetani au uchawi, wallahi ni kuwa na maumivu makali sana ya mwili, makali mno, mpaka ukienda hospitali inashindikana matibabu yake. Maumivu makali ya mgongo, kiuno, viungo vyote vinauma sana, lakini ukienda hospitali hayaponi yale matibabu, yale maungo, lakini wewe unaishi maumivu makali. Hizi ni dalili, utahangaika bure, ni za mashetani na majini wanaoharibu maisha ya wanadamu. Dalili nyingine, kubadilika. Mfano, mtoto alikuwa mtoto mzuri, ghafla anabadilika anakuwa mtoto muovu tu kwa wazazi, muovu hata katika jamii. Kushinda mtu umelala, yani mtu alikuwa na kazi yake nzuri, lakini anashangaa amekuwa mvivu ghafla, analala tu ovyo. Au mtu alikuwa na maisha yake mazuri, anashangaa tu ghafla mtu anakuwa mchafu kuliko kiwango. Au mtu anakuwa na tabia kukoga kila wakati, hata wakati wa baridi, kila wakati. Elewa kwamba huyu mtu ana matatizo ya kishetani au ya kijini. Au mtu anaishi dhiki mwilini mwake, au mtu kuishi dhiki mwilini mwako mpaka unatamani kujiua au unatamani kufa, unakata tamaa ya maisha kwa dhiki inavyokuingia. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na shetani au chawi. Au kupata maradhi kama ya hospitali.
Maradhi kama ya hospitali, kama maradhi ya hospitali. Unaenda unapimwa leo unaambiwa una ukimwi, kesho una kisukari, kesho kutwa una pressure, kesho kutwa figo, wiki, sababu jini anatembea ndani ya mishipa ya damu, Mtume anasema. Na jamani, hakuna jini mzuri, msidanganyane, mtakwisha Waislamu wenzangu, mtaumia na mashetani. Jini mzuri hawezi akakuingia mwanadamu hata siku moja, hawezi. Jini mzuri anakaa huko huko jinini. Hawa majini wabaya sasa ndio wanawaingia watu kuwasumbua, na ndio maana kutoka kwake inakuwa ni kazi sana, kwa sababu jini yote akisha kuingia ni jini muasi na ni mbaya. Akitoka akienda kule ujijini anakwenda kuuawa, anakwenda wallahi, wanaenda kumuua wale wenzake. Ni sawa na wewe umekuwa jambazi, unaweza ukawa jambazi ukapita mbele ya kituo cha polisi ukatoka salama. Ni mawili, utapigwa risasi kwa sababu ni jambazi, una silaha begani, utauawa tu. Na ndivyo ilivyokuwa majini. Hawa majini wanaoingia wanadamu ni majini wabaya. Sasa kutoka kwake ni kazi mno mno mno. Inataka maarifa yaliyotupa Mungu, inataka akili ambazo Mungu ametuelekeza, inataka ucha Mungu, inataka subira, inataka yani usiwe na makando kando ya tamaa, inataka hivyo. Sasa baadhi ya watu ukiwaambia hivi kweli, mtu anakuishi Mwaipopo mkali, Mwaipopo. Jamani, hapana. Tusichanganye haki na batili. Mungu amesema yaaminini yote yaliyoteremshwa yaliyoko pamoja nanyi, na wala msio watu wa kwanza kuyakataa yale maneno yaliyoteremshwa yaliyoko pamoja nanyi, Qur'an. Na msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya kilimwengu, niogopeni mimi tu, Mungu anasema. Na wala msichanganye haki na batili, wakati mkaificha haki wakati haki mnaijua. Sasa wengi wetu tunapenda tufiche haki, tuchanganye haki na batili, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi sometimes huwa najifikiria tulikokuwa kushoto tulichanganya haki na batili, tumekuja kwenye sulata mustaqim tuchanganye haki na batili. Sasa itakuwa kuna haja gani ya mimi kuwa Muislamu kama kule nilikuwa muongo na huku niendeleze uongo? Kuna sababu gani? Kule nilikuwa natafuta ulaji tonge na huku nitafuta ulaji, kuna sababu gani? Waislamu nakwambieni kila siku mabwana, maisha anatoa ni Mungu, hayatafuti kwa akili za kibinadamu. Wewe utakuwa na milioni 100, utakuwa na dola 100,000 na huyu ana dola 100,000, wote mna dola 100,000. Lakini wallahi bilahi, Mungu anaweza katia neema kwenye dola yako 100,000, huyu mwenye dola milioni 1 ikaisha yote. Wewe mwenye dola 100,000 ukashangaa ndani ya miaka 10 ni multi bilionea. Huyu mwenye dola alikuwa na dola milioni 1, baada ya miaka 5 hata shilingi hana. Kadari ya Mungu hiyo. Mungu ameamua kukuinua wewe. Kwa akili za kibinadamu utaanza kujisifu, wewe una akili sana, una maarifa sana, yule mwingine hana akili, alikuwa hivi, unamtoa kasoro. Wewe bwana wewe, nani anataka umaskini? Mshukuru Mungu kakupa neema wewe, kila unachofanya kinakwenda. Kuna watu wana maarifa lakini Mungu hakuwapa uwezo wa kuwa matajiri. Kwa huyo ndiye Mungu. Sasa tunakwambieni ukweli wa Waislamu, maisha haya yanatoa ni Mungu. Unayemchukia wewe, Mungu anamhitaji kumpa neema. Unayempenda wewe, Mungu anahitaji kumnyima neema. Mungu anampa anayemtaka yeye, sio unayemtaka wewe. Usifikiri dini itakwenda kwa akili zako wewe au mimi, hamna. Kwa sababu watu wana watu wao wanaowapenda. Hata kwenye sadaka hizi mtu anampa mtu anayempenda yeye, sio mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa uadilifu, anayemtaka yeye. Utaona hata kwenye mikutano, ule mkutano bana angekuwepo fulani, mashallah, angekuwepo pale fulani. Sasa angekuwepo fulani ndio nini? Kwani huyu aliyekuwepo pale akuzungumza maneno ya Mungu? Aya ni ile ile na maneno ni yale yale. Kwa nini huyu anayefanya kazi ya Mungu namuona hafai mpaka aje yule unayempenda? Akienda kuomba sadaka yule unayempenda unatoa haraka sana. Tunaona hata misikitini anaweza kasimama imamu kaomba sadaka, zinafanya kazi ya Mungu kabisa, Waislamu hawatoi. Lakini akaja mtu tu akatengeneza maneno ya propaganda, Waislamu wanaondoka wanatoa, kwa sababu yule mtu ni maarufu sana, ili waonekane wanampa mtu maarufu. Ni mambo ya mashaka, ni mambo ya ajabu. Kwa ndugu zanguni, tusilazimishe kwa sababu mtu fulani wewe umpendi ukafikiri na Mungu atamchukia. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Na msiwahesabu watu kwa maovu waliotenda juzi, muhesabu mtu kwa maovu anayokufa nayo. Uwezo ukajua mwisho wake. Muislamu anatakiwa aombe mwisho mwema. Hili ndio kubwa la Muislamu. Kuna watu wameanza na mambo mabaya kabisa, wamefanya mambo machafu ya shiriki, ya ulevi, ya liwati, lakini wallahi billahi Mungu akawajalia wakaja wakaacha, Wakawa watu wema na wamekufa katika hali ya shahada. Sasa wewe utakufa katika hali gani? Au mimi nitakufa katika hali gani? Sasa tunapozungumza ukweli, baadhi ya jamii wanachukia. Oh, yule anajifanya hivi. Ah, yule hapana. Tuache ushirikina na uchawi. Narudia tena, like Waislamu tunaosimama kufanya kazi hii ya dua ya visomo, wallahi na hapa kwanza tuache tamaa. Mtu akimwona akipiga simu, mtu akiwa Marekani au Uingereza au Arabuni, anajua sasa hela hii, anamwambia lete dola 500 ambayo ni milioni 1 Tanzania. Sasa ukimuuliza dola 500, shehe, unafanya operation mtu? Hiyo ni hela kufanyia mtu operation kabisa Tanzania. Ukimuuliza unamfanyia mtu operation? Hapana. Wewe unalipa kodi? Hapana. Haya, pesa yote hiyo ya nini? Hatusemi vibaya kutoa kama unafanikiwa. Kama shekhe anayekutibu yuko katika haki, mpe. Mpe. Lakini mimi na imani na hapa kwa dini ya Mungu, kama sisi watu wa tiba tunakuwa wa kweli, ambia bwana mtu bwana, mimi kukusafirishia paseli yangu mpaka kufikia Marekani ni dola 100, na mimi mwenyewe nipe dola 100 kwa gharama ya hizi dawa nimezienda kuzihangaikia. Alafu yule mfano natoa jamani, msiniangalie vibaya. Mfano yule mtu akatuma hicho kitu akakuletea, ukamtumia dawa akatumia akapona, huyu mtu hawezi kukusahau. Moyo wa mwanadamu hauna sifa ya kusahau. Iko siku atakumbuka. Ukitibu watu 200 hawa, wewe huwezi kukaa mwaka mzima bila mmoja wapo kukupigia simu 5 10 kukwambia shekhe dola 100 hiyo, shekhe dola 200 hiyo, shekhe dola 50. Wallahi watakupigia simu, watakupa tu, watakupa brother. Sasa jambo la pili ni watu kuacha tamaa ya pesa. Ukiona mtu yuko nje utakumpiga hela. Jambo la tatu, kulizika anachokupa Mwenyezi Mungu. Mungu ataleta riziki tu. Mungu ataleta riziki. Utashangaa. Jambo la tano na la nne au la nne, kujiepusha na zina. Kuna watu hii kazi wanawake wanakuja wengi sana, wengi wallahi, watoto wa kike wengi. Sasa wewe umekaa kazi yako kuangalia tu, akija binti naona naharibikiwa wewe, mambo yako haendi sawa. Kwanza una mme? Ah, mimi sina. Sasa nataka nikuoe mimi. Mzinifu mkubwa wewe mzee, utaoa wangapi? Utaoa wangapi? Una wake wawili watatu hawakutoshi. Lengo lake anaoa, anakaa naye miezi 6 anampa talaka. Uzinifu wa kiujanja ujanja. Anaoa anakaa naye miezi 6 anampa talaka. Sasa afu unasomea watu, Mungu atakubali wewe? Masikitiko wanawake unaoacha ovyo, Mungu atakupokea dua zako? Haiwezekani. Lazima tuwe wasafi tunaofanya kazi hii. Tuwe wa kweli, tuwe wasafi. Sasa dua zetu sisemi hivyo ili mimi mnione msafi. Mtu asifikiri najipromote mimi. Hapana, hata mimi nina mabaya yangu na mimi sio malaika, lakini bado lazima niseme haki. Lazima niseme haki. Dua yetu tunaifanya Jumatatu. Leo ni Jumapili eh? Kesho Jumatatu tutafanya dua. Jumanne tunapumzika. Jumatano tunafanya dua, Alhamisi tunapumzika. Ijumaa tunafanya dua, Jumamosi tunapumzika. Kwa wiki tunafanya usiku mara tatu. Siku tunapumzika huwa tunafanya visomo vya mchana ambavyo ni vya kawaida, lakini visomo vizito wallahi vinafanywa usiku. Mpaka unaona kwamba hakika hapa mimi Mungu nimemuona, lakini sijamuona, na hakika Mungu sasa ananiona. Kwa uzito wa Qur'ani inavyosomwa, Mtume anavyosaliwa, unaona kabisa kwamba sasa Mungu nimemuona huyu hapa. Unaona kabisa Mungu kapokea dua hii. Wallahi unakuwa na yakini. Kwani hivyo Waislamu nikuulizeni, ukiwa mtu wa motoni huwezi kujijua? Kuna maovu mtu unafanya kama hujatubu na Mungu asitufishe katika maovu, unafanya maovu, unajua wazi kabisa kwamba mimi nikifa hapa naenda motoni. Wallahi kuna mtu mmoja alikuja kwangu, kijana mmoja tena na jina zuri la Kiislamu, akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi nikifa leo naenda motoni. Subhanallah. Yule kijana mpaka aliniliza siku hiyo. Nikamza kwa nini mdogo wangu? Asema Sheikh, mimi nimefanya shiriki afu sisali, la nakwenda motoni mimi. Sheikh, nikamwambia hapana, usiseme hivyo mdogo wangu, madamu afya unao, nguvu nayo, njoo tukuombee dua, Mungu akurejeshe katika haki, na wewe kwa kuwa unaumia yale maovu umeyafanya, Mungu atakuepusha nayo. Yule kijana alilia sana mbele yangu, alilia sana, akasema Sheikh, mimi leo Mungu akitoa roho yangu na kwenda motoni, ni mshirikina mimi. Tukamfanyia counseling pale na mawaidha mazuri, tukamwombea dua.
Sasa hivi kijana saratani. Kwa mtu ukifanya maovu mwenyewe unajijua kwamba hapa mimi naingiza chaka Waislamu. Hata ukisoma Qur'ani huku unafanya usanii wa zinaa na ushenzi, unajua. Na mtu ukiwa msafi unajua kwamba nikifanya jambo la kusoma Qur'an kwa usafi huu anaotaka Mungu na Mtume, mimi dua yangu inakubalika. Ila aliyobaki sasa ni Mungu mwenyewe. Unajua. Kwa ndugu zanguni, dua tunafanya muda huo. Dua kweli kweli. Alafu dua zetu na visomo vyetu mtu anaitaka akiwa nje anatuma SMS message yake kwa njia ya WhatsApp. Akituma message kwa njia ya WhatsApp anaeleza matatizo yake yote, alafu anaweza sasa ndo akatupigia simu kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo iko kwenye skrini yako. Ukitupigia simu yako kwa WhatsApp unatueleza kama unataka mafuta tunakupatia, au mafuta ni lazima ulipie. Ila kama unataka dua tu ni bure. Na niwaambie ndugu zangu Waislamu, dua inatibu na dua ni silaha na dua ni dawa. Lakini wallahi kuna maradhi hayatoki mpaka kwenda sababu ya tiba. Alafu dua ile inaombwa ili Mungu atie wepesi kupona. Lazima tuelezane ukweli. Na ndio maana hata nchi za Kiislamu kuna mahospitali, watu wasikudanganyeni. Mtu asiwadanganye. Kuna maradhi dua peke yake inatoa. Sasa ukisema hivi ndio kwambia huyu muongo huyo, Qur'ani hajaiamini. Wewe ndio hujui Qur'ani. Usifikiri Qur'ani kitabu cha kibubusa bubusa. Qur'ani kitabu hatari, kinataka watu wenye akili na maarifa sana. Mungu anaposema kitu ndani ya Qur'an anakuelekeza ili ukalifanye kwa vitendo. Mungu aliposema mwanadamu anaumbwa kwa tone la damu, pande la manii, pande la damu linakuwa tone la manii, pande la damu na kadhalika mpaka alifika nyama. Ina maana Qur'an ndio inaweza kaweka damu ndani ya tumbo la mwanamke? Si wewe mwanaume ufanye tendo la ndoa? Sasa ilivyotajwa mimea ndani ya Qur'an, ina maana Qur'an ndio itapanda mimea? Ina maana sasa wewe mwenyewe ushughulishe akili yako ukalime shamba upande mimea. Ilivyotajwa maziwa ndani ya Qur'ani, ina maana Qur'an ndio italeta maziwa, ijikamue yenyewe itoe maziwa. Ina maana ufuge mifugo, ukamue maziwa, unywe upate virutubisho. Watu waelewe. Tunapozungumza mambo haya watu waelewe. Sasa kuna vitu vingi lazima kuwe na sababu. Ni sawa wewe unaumwa mshipa, unafanywa operation. Sasa inasoma Qur'ani ili Mungu atie wepesi katika ile operation. Lakini hatuwezi kusoma Qur'ani yetu ule mshipa upasuke kwa Suratul Fatiha. Itakuwa ni kutaka kumchezea Mungu, kumtaka Mungu lawama. Ukisema hivyo mtu anakuambia huna imani. Huna imani wewe, unaudhalilisha Uislamu. Wewe hiyo dini tunaielewa vipi ndugu zanguni? Tusielewe dini kinamna hiyo bwana. Pana. Mungu kawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Sasa tunaposoma dua zetu, kama mtu atahitaji mafuta, tutamtumia popote duniani kwa DHL, hata Ulaya. Mafuta hayo mliona kijana anavyoamanika. Kwa wale wako Tanzania, tutawapatia hapa Tanzania, tunaambia tuko sehemu fulani, anapiga simu, tunampelekea au anakuja kuchukua ofisini kwetu. Watu wenye maradhi mbalimbali na wale watu wasiopata choo, watu wasiopata choo na watu wanaosumbuliwa na mgoro wa ndani au mgoro wa nje, tupigie simu. Watu wasiopata choo kabisa, tumbo gumu, anakula chakula kinenji, tupigie simu. Lakini dua yetu hiyo haina malipo. Dua haina malipo, ni bure kabisa. Dua ya Mungu ni bure. Ila ukiguswa na sadaka ni bora kushindikiza dua yako kwa sadaka. Kama unacho, tabaruku sadaka yoyote uliyonayo. Sikupangii. Chochote ulichonacho katika dua utatoa kwenye sadaka. Kwa namba yetu ya WhatsApp hiyo hiyo utapiga simu, utaeleza matatizo yako. Kwa namba yetu ya kawaida wewe unapiga Tanzania, kwa namba ya kawaida Tanzania usitumie WhatsApp, piga kwa namba ya kawaida. Ila dua ni bure, ila ukitoa sadaka ni bora. Lakini kama huna, isiwe nongwa, tutakufanyia dua bure. Hii ni Qur'ani. Mungu amesema msiuze maneno yangu kwa thamani ndogo ya ulimwengu. Si hatuwezi kukuzia Qur'ani, tuko ukafiri. Ila yale mafuta ndio utanunua. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nimeyasema haya kwa kutia imani, na tunaweka klipu hizi za watu kutia imani, na yeye mwenyewe amekubali, wekeni tu ili kutia imani nyoyo za waumini wenzetu, waone tunayoyafanya kwamba si shirki, tunafanya kwa ajili ya kusaidia umma wa Kiislamu. Kwa hiyo yote mwenye matatizo, mwenye maradhi mbalimbali atupigie simu. Na mimi nakwambieni wachawi wako ndio wanaharibu system ya maisha ya watu wote.
Unakuwa na biashara yako pale, kila ukiuza haitoki, hela ukiweka zinapotea, chuma ulete. Tupigie simu. Kwa nini ufanye biashara na isitoke? Na Mungu amesema niombeni nitakupeni. Katika biashara pale ni ibada. Washirikina na wachawi wametoa macho, wanachungulia, wanachungulia. Shirikina mchawi mkubwa wewe, mtu wa motoni, Yahudi wewe. Kwa hiyo msikate tamaa. Mungu hawezi kushindwa akili na maarifa na wachawi. Mungu hawezi kushindwa maarifa na mashetani. Mungu hawezi kushindwa maarifa na majini wabaya wanaosumbua sumbua watu. Mungu atukinge sisi na nyinyi, Mungu akukingeni inshallah. Na tutakabalie ibada zetu na dua zetu, Mungu azipokee. Kuna kina dada ndoa zao zinayumba. Wanaume ndoa zao zinayumba. Kuna watu wana kesi, wanasingiziwa makesi. Njooni tumlilie Mungu. Watu wanadhulumiwa mashamba, wanadhulumiwa majumba, wanadhulumiwa ulisi. Njooni tumlilie Mungu. Wallahi, madhalimu wanafanya hivyo kwa kuikumbatia dunia. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Angalia YouTube hii kwa makini, utapata mambo mazuri kabisa yatakao kupa pause nafsi yako. Usihuzunike wala usifadhaike, mwangalie Mungu, atasimama na wewe. Tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tubariki na sisi wasemaji. Mungu tupe neema na riziki za halali na za ukweli. Ulinde familia zetu na Waislamu wote duniani, Mungu walinde. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.